Hata nikimwona namna hii nitalala mzuri. Mimi kwanza, mimi pahali mimi mlinitoa mimi vile nilikuwa nimepangiwa. Woo! Mimi yule jamaa ya kwetu, haki ya Mungu alikuwa amenipangia vibaya, alikuwa amenipanga kunifunga mwaka 50 nikufie jela. Nyinyi ndio mliniokoa, nasema asanti. Nyinyi ndio mliniokoa. Si hata alikuwa ameninyang'anya pesa yangu, si nimerudishiwa juzi? Alikuwa ameninyang'anya mali yangu, alikuwa amenibakishia tu bibi na watoto. Sasa nyinyi watu ya Kericho, nyinyi ni marafiki zangu mimi, nyinyi ni marafiki zangu, na nikiitwa hapa nitakuja, kiwa na maneno nitakuja. You are good people, na president ako na furaha na nyinyi, na mimi nikiwa pale, kazi yangu ni kusaidia rais, ninamsaidia tunaamuka. Na unajua rais na mimi ni wachapa kazi. Hao mawaziri hawa wanakaa na sisi, wengine wanapata shida. Sisi tukianza saa 11 asubuhi na William Ruto mpaka usiku tunanyorosha kazi, na mimi nakuwa pale, kazi yangu ni kusaidia rais. Nikiona mtu yote ako na nia mbaya, ni kazi yangu kumwambia toka, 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 toka. Hiyo ni kazi yangu. Mimi naweza kusaidia William Ruto akuwe rais nishindwe kumlinda? So watu wajue, hao watu ya maandamano, mlijaribu William Ruto akiwa nje, akiwa msituni, amehangaishwa, amenyang'anywa mali yake, amenyang'anywa kila kitu, akachapa nyinyi 9-0. Sasa akiwa rais mtawezana na yeye? Si watu wanaota joto ya mchana. So wawachane na rais wetu, wafanye kazi na kazi rais amepanga, na sisi zote tunamsaidia, na hao wajumbe wanatusaidia, hao mawaziri wanatusaidia, ma PS wanatusaidia, na kazi inaenda mzuri. Ni hii vile tu tulikuta store hakuna kitu, hata panya hakuna. Si nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri, hakuna kitu. Zaidi tunasanya sanya, tunasanya sanya.